Mike Kutan, KTN, Lomwai, Juluk, Turkana Kusini.
Tukirejea hapa Nairobi ni kwamba mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Daktari David Oginde amesema mfumo mpya wa serikali wa ununuzi kwa njia ya kielektroniki utakuwa silaha muhimu katika kukabiliana na ufisadi na kuboresha ufanisi katika utoaji wa huduma za umma. Oginde amesema takriban 80% ya visa vya ufisadi nchini vinahusiana na ununuzi wa umma na kwamba mfumo huo wa kidijitali utaongeza uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za serikali. Amebainisha kuwa nafasi ya Kenya katika orodha ya ufisadi duniani imeimarika kutoka nafasi ya 133 hadi 121.
How it is rolled out and how it is utilized. And so we, from our side, we believe that this is a great initiative. The very idea that we can digitize our procurement. About 80% of corruption that we deal with are to do with procurement. And so if this is streamlined, we believe that a lot of our work will have been sorted out. Now, like any new system, the current system still needs a lot of refining, but that refining will come as a result of people beginning to use it, so that as we encounter any difficulties, then we can see how that can be refined.
Familia moja katika kijiji cha Kopio, kaunti ya Homa Bay.